Katika hafla ya uzinduzi upya wa kampuni ya Rivatex iliyoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, naibu wa rais William Ruto alisema viongozi wa eneo la Bonde la Ufa wanaunga mkono ajenda ya maendeleo ya serikali. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mawaziri kadhaa na viongozi wengine serikalini.
Tulikubaliana mfumo wa siasa utabadilishwa iwe ni mfumo wa maendeleo, miradi ya maendeleo haya ya barabara, hii umekuja leo ya Rivatex, ya mambo ya viwanda, ya kuunganisha stima na yale mengine yote. Hapo tuko na wewe 100% na hatubanduki.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amesema hatua za gavana wa Benki Kuu ya Kenya ya kutoongeza makataa ya kubadilisha noti za zamani za 1000. Mudavadi amesema kuwa lengo la makataa hayo ni kukabiliana na visa vya ulanguzi wa pesa na ufisadi.
Na leo nikija kutoka Nairobi nikasikia Njoroge, nadhani ni jana, ametangaza, na mimi nampongeza, kwamba hiyo deadline ya Oktoba mosi, 1st of October, hatasongesha. Na mimi nasema asisongeshe.
Na chama kipya cha Civic Renewal Party CRP kinachohusishwa na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kimesajiliwa. Chama hicho ni cha kwanza kusajiliwa tangu kutekelezwa kwa sheria mpya ya usajili wa vyama vya kisiasa kwa mujibu wa katiba. Hatimaye, gavana wa Machakos Alfred Mutua amewahimiza viongozi kutumia muda wao kuwahudumia wananchi badala ya kupiga siasa. Mutua alisema hayo kwenye mahafali ya kufuzu katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta. Mutua alitoa wito wa kubuni nafasi za ajira kwa wanafunzi wanaohitimu kutoka vyuo vikuu.
Na inatatanisha, ni jambo ambalo kweli la mazingaombwe kabisa kuona wakati tuko na shida kama hizi, badala ya viongozi kukaa chini na kuweka nguvu zao na mwito katika hali ya ujenzi wa taifa, kutafuta njia ya kuinua uchumi ndio vijana wapate kazi, wanashiriki katika ukumbi wa siasa wa kutafuta viti na kutukanana.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu Sarafina Robi.